Naitwa Devota David Mkwawa, ni CEO wa First Supermarket, pia ni mshauri wa vitu mbalimbali. Nimevutiwa siku ya leo kuja kutembelea kituo cha Chakuhama hapa Mwenge, ambacho si kwamba ni mara ya kwanza kuja kukitembelea, ni mara nyingi huwa nakuja, lakini nia na madhumuni si kwamba nakuja tu kwa ajili ya kuwatizama na kuwapa hivi vitu na kuondoka. Hapana, ni kama mlezi nawasaidia kwa vitu vingi. Kama hivyo unavyoniona niko na hawa watoto. Hawa watoto ni baadhi ambao naweza nikawa nawasaidia kwa elimu. Kwa hiyo ningependa si niwe mimi tu, ewe Mtanzania yoyote unayeweza kuguswa. Vituo viko vingi, sio hiki tu, lakini tunapojaliwa kuja kuwatembelea watoto ni vema ukaja, si kutembea tu, ukaona ukaguswa, ukaweza hata kuwasaidia kwa elimu pia, kwa sababu wanakuwa wana mahitaji mengi. Ni watoto ambao wanakuwa hawana wazazi, ambao wako peke yao. Kwa hiyo ni vema kuwasaidia kwa chakula, vifaa vya shule, pia na elimu, kwa sababu sisi wote ni binadamu na sisi wote tunahitaji msaada, lakini si kila mtu anayekuaga na moyo wa kutoa, lakini kutoa ni moyo wa mwenyewe mtu ambaye anaamua kutoa. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana hichi kituo cha Nyakuama hapa Mwenge, wamekuwa wakishirikiana na mimi kwa vitu vingi, kuniambia matatizo yao, navyoweza nawasaidia kwa kile kiwango ambacho nicho nacho. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, ninaomba, si kwamba mimi ninacho sana, hapana, ni kawaida tu, lakini ni ule moyo wangu tunavyoamua kuguswa na kuweza kusaidiana na ndugu zangu hao watoto.
Kwa majina naitwa Hassan Hamisi, ni mlezi mkuu wa kituo hiki cha malezi ya watoto yatima na watoto wanaishi kwenye mazingira magumu, kituo cha Chakuama kilichoko eneo la Sinza Mori. Nichukue tu fursa hii kutoa shukrani zetu za dhati kwa dada Devota kwa msaada wake ambaye ametuletea leo hii hapa kwa ajili ya watoto wetu. Kama mnavyoona, ameleta vitu mbalimbali, ameleta vyakula, kaleta vifaa vya elimu, kaleta vinywaji na vifaa vya usafi, mafuta na kadhalika. Kwa hiyo kwa niaba ya watoto wetu nichukue tu fursa hii kutoa shukrani nyingi za dhati kwake kwa moyo wake huo wa upendo na moyo wa huruma na moyo wa kuwasaidia wenye shida. Ni kitu kikubwa amefanya. Napenda ni mshukuru pamoja na kumpongeza, lakini kumtakia heri na baraka nyingi. Lakini wakati huo huo nichukue fursa hii kutoa wito pia kwa Watanzania wenzetu na hata wale ambao si Watanzania lakini ambao wanaguswa na watoto yatima na watoto wenye mazingira magumu, tunawakaribisha kuja kuwatembelea hawa vijana, hali kadhalika ikiwezekana kuwasaidia pia. Wanahitaji elimu, wanahitaji chakula, wanahitaji mavazi, wanahitaji huduma za afya na wanahitaji huduma nyingine mbalimbali.
Jina naitwa Saidat Hassan Hamisi, niko form 1, nasoma Urafiki. Tunawashukuru sana wageni wetu kwa kutembelea, ametuletea zawadi, tunawashukuru sana, tunawapenda. Naomba Mungu awabariki sana, awazidishie kilichokileta ni kikubwa sio kidogo, bali tunashukuru.